Asante sana. Siku ya Jumamosi na kukaribisha katika Kurasa za Mwisho, kama ambavyo kama ada siku ya Jumamosi mida kama hii tunakutana katika Kurasa za Mwisho. Najua kuna wadau ambao pia ni wa siku zote ambao wanafuatilia katika kipindi cha Kurasa za Mwisho. Try Again ni mmojawapo, pamoja na Juma Ikangaa ni mmojawapo wakiwa wanafuatilia sana kipindi hiki asubuhi.
Ndio. Ndio.
Tutafanya namna ambavyo tuweze kuzungumza nao, sio kwa leo, hata kwa siku nyingine mambo yakikaa sawa.
Ndio. Ndio.
Hapa studio ninaye Tobias Sebastian Faustin pamoja na Mkeyenge na Abel na mwanadada mwanamama
Mwana mama tena huyo.
mwanamama mwanadada mwanamama
Mwanadada mchezo.
Mwana mama.
Judith.
Haya, mkenge mimi mwana mama. Sasa kwani nimekataa?
Mwanamama Judith. Una watoto wangapi Judith?
Maana kama unataka kupinda pinda hivi, mwana mama tena huyo.
Judith una watoto wangapi Judith au mtoto?
Mmoja.
Mmoja. Unaona sasa. Kwa hiyo ni mwanamama. Au kuna age, kuna umri unafikisha kwamba ni umri fulani wa kina dada, umri fulani wa kina mama.
Dada ukimuona dada ukimuona unamjua, mama ukimuona unamjua.
Mimi mwenyewe nafurahi kuitwa mwanamke.
Huyu mama.
Maji yameshakucha.
Sasa uone tena hiyo mabegi bila nauli tena, ngoma inaelekea stendi tena hiyo.
Haya bwana, wanaotani kati ya Mkeyenge pamoja na Judith.
Kenge.
Leo hii katika kingamuzi cha Azam, basi kama kawaida kuna ligi ya Ligi 1 kama kawaida itaendelea, ni wiki ya pili sasa.
Sahihi kabisa.
Alafu kuna Bundesliga leo hii itaendelea na EPL. Katika EPL leo bwana, kuna mechi ya Liverpool na Southampton. Hii mechi ni saa 12 kamili. Mechi nzuri sana. Liverpool na Southampton. Lakini pia kuna michezo ya ligi kuu, Mbeya City na KMC na Prisons na Namungo wanacheza leo hii.
Mechi hiyo.
Ile ya Prisons mechi na ile ya Mbeya City.
Prison na Namungo. Mechi kweli.
Mbeya City hajafungwa.
Hata ile Mbeya City na KMC, Mbeya City hajafungwa, KMC kapata ushindi wa kwanza juzi, kamfunga Azam goli 2-1.
Kwa gari limewaka.
Aha, unaweza kusema hivyo.
Kocha karudi.
Kocha amerudi mechi yake ya kwanza kwenye baada ya kutoka mafunzoni, mechi yake ya kwanza kapata ushindi, na unaweza kuangalia kapata ushindi against timu gani? Against Azam. Kwa hiyo unaweza kusema kama inaweza ikawa starting point yao kuweza kupata matokeo mazuri.
Haya. Na swali hapa nafikiri tutakuwa tunalichombeza wakati tunavyozidi tuko katika kipindi cha Kurasa za Mwisho.
Ndio, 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 ndio. Mwisho.
Tunaelekea katika miaka 60, si ndio?
Ndio.
Ya uhuru, si ndio?
Sahihi.
Okay. Katika miaka 60 ya uhuru, Tobi, utaniambia wewe tangu umezaliwa ni kitu gani ambacho umekiona katika Simba na Yanga?
Kwenye Simba na Yanga.
Kimoja tu, wala sitaki vingi vya kunani vya Simba na Yanga ilivyoweza kusaidia jamii.
Ilivyoweza kusaidia jamii.
Kimoja tu, Fau, Simba na Yanga katika miaka yako toka ulijua miaka 60, najua haujafika lakini umekuta mbele ya safari. Katika miaka 60 ile Simba na Yanga umeionaje? Pamoja na Abel, pamoja na Mkeyenge, pamoja na Judith. Kwa hiyo tutakuwa tukienda afu tunakuja katika miaka 60. Kwani swali gumu?
Sio gumu, lina majibu.
Sio gumu.
Ni swali langu gumu.
Mwandishi wa wewe gumu.
Yaani nimeionaje? Yaani unajua swali gumu, yani ndio.
Umeionaje Simba na Yanga katika miaka 60 katika usaidizi wa kuwepo kwao wao
Miaka 60 kusaidia uhuru.
Mpira.
katika jumuiya ya Watanzania?
Sawa.
Tunakwenda taratibu, wakati tunazungumza tunafikiria namna ambavyo sio darasani hapa, si ndio?
Sahihi.
Okay, kwa hiyo basi tunajua kabisa leo hii basi michezo ikiwa imekwenda vile, lakini Simba anacheza kesho
Yes, yes, Red Arrows Confederation Cup.
Red Arrows baada ya kuporomoka baada ya kuporomoka na tumefanya jitihada, tuna kocha Pablo amekuja, kwa hiyo kwa wakati mbona kama kocha wenu
Yeah. Amechukua nafasi ya kocha wetu huyu. Itimana. Nani?
Etienne Ndayiragije.
Ndayiragije.
Wewe si ulisema ndoto ilibadilika.
Yaani siku ya kwanza tulikuwa wote.
Mimi hapa ndo nimebaki na kocha wangu Etienne, lakini bado na ndoto kwamba Etienne ataifundisha Simba.
Siku ya pili ndo nikaja nikaota ndoto. Ataifundisha Simba.
Bado ndoto yangu iko pale pale. Inawezekana yani pale pale Etienne anaenda Simba.
Labda timu za vijana kwa sababu timu kubwa kama ile
Hakuna cha timu ya vijana kubwa vile vile. Kocha msomi namna ile unataka kunifanyia vile?
Kwani Yanga hahitaji kocha msomi?
Mbona lazimisha ndoto ya, yaani unataka kubadilisha ndoto
Kwa mfano.
Ndoto yangu babu.
yake.
Babu wewe una ndoto yako
Ndoto yako, kila mtu ana ndoto yake.
Mimi ndoto ninayo.
Unayo leo?
kwamba ya kutotaka.
Kuhusu Ndayiragije? Nayo.
Kwamba
Ipo timu atafundisha. Lakini sio Simba.
Okay. Kwa hiyo sasa tuje katika magazeti ya leo.
Sahihi kabisa.
Si ndio?
Sahihi kabisa.
Magazeti ya leo kama ambavyo unayaona hapa, nimeona kocha wa muda wa Manchester United.
Yeah.
Ralf.
Wenyewe wanakuambia kocha wa makocha.
Kocha wa makocha.
Mkufunzi wa makocha.
Nimeifuatilia CV yake kidogo, sijui alikuwepo mkufunzi wa makocha katika Italy ama Hispania.
Ujerumani.
Ujerumani eh? Kwanza ni Mjerumani. Ndio eh? Lakini alikuwepo, hakuwa anakaa Ujerumani. Akawa anakaa kati ya Italy ama Russia.
Russia. Alikuwa ni wa Spartak Moscow.
Russia. Mkurugenzi wa
Russia ndo
Wa ufundi.
Ufundi.
alipotoka sasa.
ufundi wa michezo pale.
Ndio, kwa hiyo
Kwa hiyo tutegemee hivi pale tatizo lilikuwa, tatizo Manchester ilikuwa ni kocha ama wachezaji.
Kocha bwana, wala usihangaike sana kocha.
Maana kuna mtu mmoja, kuna watu fulani wakasema bwana
Maana asizunguke sana kocha.
Kocha.
jamani Ronaldo jamani, hivyo walisema.
Tatizo kocha bwana. Tatizo
Kocha wala
Tatizo
kocha.
usizunguke.
wachezaji walikuwa hamtaki. Ole.
Tatizo no, sio kumtaka kocha.
Sio hamtaki, Ole sio kocha. Yaani ni kocha lakini hajafikia hadhi ya kuwa kocha wa Manchester United.
Bwana unasema?
Ole Gunnar Solskjaer ni kocha ambaye hajafikia hadhi ya kuwa kocha wa Manchester United. Tusizunguke.
Na kwa kuongezea hapo hapo, kitu pekee kilichomfanya Ole mpaka aweze kuwa muda wote na Manchester ni kutokana aliwahi kuwa mchezaji wa Manchester. Lakini kama Ole angekuwa sijui kama mtu mwingine katoka sijui wapi huko, angeingilia mlango wa mbele, angetokea mlango wa nyuma.
Tena yani ile heshima ya kizazi cha mwaka 1999, kile class of 92 ndio ambayo ilikuwa inambeba Ole.
92, 92.
Lakini mwisho wa siku kamba ina katika pembamba.
Hivi ukiangalia wachezaji ambao wameweka rekodi mbalimbali wakati wanacheza, ambao kwenye kizazi cha miaka 5 kuja huku kwetu wamekuwa makocha, wimbi kubwa wamefanikiwa, wimbi kubwa wamefeli.
Yeah. Ni nusu kwa nusu.
Kuna waliofeli nusu na waliofanikiwa nusu.
Kwa sababu mtazame mtu kama Lampard na Chelsea imempalia.
Pua.
Mtazame mtu kama Pep na Barcelona fresh. Sasa hivi pia Barcelona wana Xavi. Hauwezi kusema kwa sababu ni bado yani ndo kwanza ameanza kazi.
Mimi naona kwa mtazamo wangu mimi naona wengi wamefanikiwa. Kwa mtazamo wangu mimi naona wengi wamefanikiwa.
Na wengi pia wamefeli.
Okay. Okay.
Unajua sasa mimi si ndo mtazamo wangu bwana, mimi bora wakati tunaongea mimi sijakupinga. Mtazamo wangu mimi wengi wamefanikiwa. Unajua inategemea pia na aina ya timu ambayo mtu anafundisha. Ukiangalia kama Italy tunaona akina Mancini jinsi alivyoibadili Italy. Umeona kuna akina Gennaro Gattuso. Umeona?
Hivi ukitaka kustaafu kama mchezaji unafikiria kuwa kocha, si ndio? Ama wengi, asilimia kubwa.
Sio lazima. Hiyo ni
Kwa wenzetu wakati tayari wachezaji tayari wanafanya kozi za coaching.
Wengi wamekuta wamekuwa wanaanza ku
Na kuna wengine wanakuwa wachezaji kocha, eh? Mchezaji kocha, eh?
Yeah. Kama ilivyokuwa Rooney.
Alafu lakini hii hali ipo hata kwa wachezaji wetu.
Juma Kaseja,
Ipo ndio.
Huku ni Juma, Aggrey Morris,
Juma Kaseja, Aggrey Morris,
Aggrey Morris,
Jabiri Azizi.
Saidi Mbuna yupo,
Emily
Diile
Jabir Aziz,
Saidi Maulidi
Shabani.
Mwenye Kazimoto.
Wote hao wanataka kuwa makocha.
wapo kwenye timu, wengine si wanafundisha timu za vijana kama Saidi Maulidi, Fred Mbuna.
Lakini kuna gepu nyingine hapo kwa wenzetu huku sijaona bado. Kuna opportunity nyingine wanaenda kwenye agent.
Agent. Agent mimi naona ndo mimi nafikiri mimi ndo yangu hiyo.
Wewe ndo yako hiyo.
kwamba ukishamaliza hapa shughuli za hapa unaingia kwenye agent.
Na staff, staff agent.
Anza mapema, anza mapema ufikie UEFA Pro.
Nianze mapema. Wewe shaanza mimi na wachezaji wangu wako Kazakhstan. Haya, lile gazeti la
La Mkenge wala usizunguke,
La wananchi.
Alisema anatuletea.
Ni wananchi mwananchi, wale linachanganya.
Wananchi.
Wananchi Sport.
Wananchi.
Wananchi.
Wananchi Sports.
Mkenge nani Abel alitoa ahadi
Kwamba atakuja nalo la Jumatano.
Aulizwe.
Atafanya research.
Alisema atakuja nalo.
Atafanya utafiti na kuweza kuthibitisha kwamba Mkeyenge
Ameandika.
Yumo hayumo.
Yumo hayumo. Kwa hiyo tutapata jibu hilo.
Ndio.
Au? Lakini hilo gazeti leo alijaja.
Yaulizwe huyu hapa.
Ndo napata tabu. Hilo gazeti.
Na kuna vitu tuliomba viongezewe.
Kwa hiyo sasa ndio tunaboresha, si ndio?
Tulitamani tuvione.
Judith, eti na wewe ni mdau kwenye ile gazeti?
Mungu anakuona Judy, ukumbuke.
Sijawa, hapana, bado sijawa mdau kabisa, lakini muda sio mrefu nitakuwa
Naandika andika.
Mbona alijaja leo?
mdau. Nafikiri litakuwa limechelewa, lakini nimeambiwa limetumwa, limefika. Sasa nimeuliza pale.
Abel, tupe Abel.
Ngoja kwanza Philip, hayo majibu ya nani ya Judy umeyaelewa? Mimi sijaelewa.
Ni kwamba
Anafikiri litakuwa kuja.
Umemuuliza ni mdau pale.
sijawa mdau rasmi, ila muda si mrefu nitakuwa mdau. Nikiwa mdau rasmi nitasema hapa.
Kabisa.
Yeah.
Kama
Umeelewa?
Kwa hiyo sasa unagusagusa tu bado
Ah ah.
Yani ni si ndio ile unaanza mwanzo, yani siku zote unaanza.
mbona kama Abel amekaa kama vile anatunga sheria.
Mimi nataka Abel alete gazeti ambalo Mkenge kaonekana.
Kwa mtu mzima amechutama.
Nani?
Abel.
Charles.
Sijachutama. Utafiti wangu uliingiliwa na dharura ambayo iko nje ya uwezo wangu. Kwa sababu yani inawezekana ukafiwa ukaacha kudili na msiba ukaanza kutafuta gazeti ambalo Mkenge kaandika.
Kumbuka gazeti la Wananchi.
Hilo swala la Mkenge.
Kwa hiyo swala la utafiti wangu sio kwamba umekufa. Utafiti wangu bado unaendelea,
Swala la
Lakini
lakini
Mkenge, ila Mkenge mwenyewe ndo aliweza kujibu.
Filipo, mimi nafikiri swala la Mkenge kuthibitishwa kwamba alikuwemo au yumo hayumo sio Charles peke yake. Hata Jude akiamua kuthibitisha hapa anathibitisha. Kwa sababu kama ni mdau wa kugusagusa bado hajawa mdau, lakini
Yani jibu analo Mkenge tu hapa, ameamua kucheka afu hataki
No, wewe sema.
Judy, hebu sema.
kuzungumza.
Jude atakuwa anafahamu.
Sema.
Mkenge anakataa.
Judy wewe sema.
Mkenge hajawahi kuandika.
Anakataa.
Mkenge amewahi kuandika,
Imeisha hiyo.
Abdul bwana anasumbua
lakini kwa sasa
Basi.
mahakama bwana.
hivi kutokana na
Hiyo lakini hatuitaki tena.
Na hadi jina hadi title ya makala mimi nakumbuka aliandika kuhusu Engineer Hersi jinsi anavyojitoa kwa ajili ya Yanga.
tuseme lakini kwa sasa hivi nafikiri
Na akasema kabisa kwamba Engineer Hersi ni mtu ambaye pengine watu wengi wa Yanga hawamfahamu, lakini ni mtu ambaye anaijua Yanga na amepambana sana kwa ajili ya Yanga.
yupo sehemu nyingine, ndo maana.
Kaka, hebu tuendelee na kipindi bwana.
Mbona
Philip. Kwa hiyo title unasema Charles, ina haja ya kujiridhisha tena?
Sasa nimekutungia maneno. Nimemtungia maneno.
Bwana we, bwana we, bwana.
Nimekutungia maneno.
Haya, gazeti la Mwana Sport.
Uzuri uliandika jina.
Gazeti la Mwana Sport leo hii limepambwa kusema kweli na okay, kuna picha za ya Simba huku Manchester United. Manchester United inakaa kama za Simba, rangi kama za Simba Simba. Alafu kule Uingereza Norwich, ile ni Norwich na kama za Yanga Yanga hivi.
Norwich City.
Kocha kasema, headline, kocha kasema ni hapa kuna namba 16, Yanga ipo kileleni mwa ligi kuu ikiwa na pointi 16, ndio maana namba 16.
City ndio.
Kuna namba 2 pia huko pembeni inasema idadi ya mechi alizocheza Mukoko msimu huu kwenye ligi kuu bara akitupia mabao bao moja. Sasa linganisha na ni Mukoko Mayele afunguka kila kitu, asema balaa jipya linakuja. Ligi inakuja, eh? Ligi inaendelea.
Ndio.
Jumatatu Yanga anacheza.
Yanga tarehe 30
Jumanne.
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 Jumanne, yes.
Jumanne.
Yeah, tarehe 30.
Yanga anacheza mara baada ya Ballon d'Or.
Yes, Ballon d'Or ni Jumatatu.
Jumatatu Ballon d'Or. Ile tunaionyesha ile.
Jumatatu, yes. Ipo.
Tunaona matangazo.
Tunaionyesha Ballon d'Or. Nani mchezaji bora?
Matangazo tunayaona.
Hisia hisia tu.
Mimi? Mimi kama
Au wale wale.
namba zitaenda sawa za Kale Lewandowski. Mimi maoni yangu.
Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski leo Lewandowski. Kwa hiyo
Mkenge anamuona nani? Mkenge.
Mkenge. Bana Mkenge mwache kwanza.
Charles basi.
Charles naye mwache.
Basi Yudi.
Antafakari.
Mimi swali liko wazi, sehemu yote anapokuwepo Messi.
Antafakari.
Yaani tu zote anagombea Messi. Yaani mimi na declare interest. Kama ningekuwa napiga kura mimi nampigia kura Messi.
Sikupo kuna kura sijui za waandishi, sijui wa michezo.
Yaani awe namba inambeba isiwe inambeba, mimi kura yangu ni Messi.
Ile Kuna kwa waandishi, manahodha
Na kwa Tanzania mwandishi ambaye amepata nafasi hiyo ni mhariri mtendaji wa Global Publishers Saleh.
Saleh.
Kapiga kura.
Ndio amepata hiyo fursa ya kupiga kura.
Okay. Haya, hongera kwake kupiga kura katika Ballon d'Or. Hey, ile miaka 60 ile miaka 60 nafikiri tumeshachakachua tu. Au bado nitoe muda zaidi?
Unaweza kuna mtu kama Judy amewaza vizuri pale.
Tuanze na kulia kwangu. Tuanze na kulia
Kikubwa mimi ambacho umesaidia kwa jamii ni kuendelea kuwepo swala la amani na kuhamasisha.
Amani?
Na kuhamasisha kwa mfano.
Amani aje bwana?
Kwa mfano basi Philip. Kumekuwa na vitu vingi sana huwa katikati vinaendelea kwa nchi, lakini vinakuja kupotea linapofika swala la Simba na Yanga. Kuna kuwaga na ajenda nyingi kubwa ambazo kama zikiwa zinajadiliwa sana au watu wanazifuatilia sana, pengine hii nani amani tuliokuwa nao sasa hivi inaweza kuwa tofauti. Lakini uwepo wa Simba na Yanga, zikija zile ajenda za Simba na Yanga au matukio kutoka Simba na Yanga, haya mengine yote huku nyuma yanasahaulika, watu wanaenda kwenye Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi stand sana kwenye hilo eneo.
Swala la amani
sana.
Aha, tutarudi kwa Faustin na wale wengine. Hii tumesema mada ya mtambuka.
Sahihi.
Tumeshapata moja ni amani, si ndio eh? Okay, hiyo amani. Katika tuzo ya Ballon d'Or ambayo tutairusha live Jumatatu kuanzia saa 12 jioni mpaka usiku wa manane. Tulisema kwamba Saleh Ali pekee ndio anapiga kura. Kwa upande wa wanawake Doris Maliaga.
Doris naye apata nafasi.
Dola so.
Mwaka wa tatu mfululizo. Doris, hongera sana Doris.
Anaitwa Doris Maliaga Stopila Sunzu Malkia Wanyuki.
Majina yote hayo.
Majina yake yote hayo.
Anapiga kura. Sijajua ni kwa nini Doris anapiga mwaka wa tatu mfululizo. Mwaka wa tatu mfululizo. Lakini ni mdau wa michezo Doris Maliaga.
Ndio.
Na kocha kitaaluma. Na kocha kitaaluma.
Kocha eh? Okay, kwa tuongeze hapa. Mwandishi, producer,
Ndio.
Mpiga picha, yule ambaye anapiga picha.
Ndio.
Kocha maana hapa tunabishana mambo ya kocha. Kocha katika level gani?
Huyo nadhani ana leseni D, ana leseni C, ana D.
Ana
intermediate. Ana intermediate. Kwa sasa hivi akiingia na kupiga C.
Aha. Kwa yuko awali awali.
Kashamaliza awali. Awali si ndio ya kwanza ile ya kwa sababu kuna preliminary, kuna intermediate, then ambao sasa hivi preliminary, intermediate kuna inaitwa
hiyo inter inakwenda sambamba na CAF level.
Yaani zote, yani hizo levels ndio za CAF. Sasa zamani CAF walikuwa wanaanza preliminary then intermediate.
Wewe unao
mimi nina leseni D.
Na ni kocha.
Kitaaluma.
Ni kocha.
Nimeingia darasani nimesoma. Nimeingia darasani nimesoma nina D ya CAF.
Jamani.
Huyo aliingia mitini kwenye kozi.
Mkenge.
Aliingia mitini kwenye kozi.
Alikimbia.
Mimi bwana hapana, mimi sitaki masana na vitu ambavyo ni professional unajua.
Aliingia mitini.
Sitaki masiara vipi Mkenge?
Kwa hiyo kuna watu wana masiara nayo.
Kwani Abel
Ndio kocha Chazi.
Unajua Mkenge ndio maana unakosana na watu. Wiki tatu zilizopita hapo umekosana na Liogope kwa ajili ya mambo kama hayo. Mtu hawezi kwenda kusoma, analipa pesa nyingi, kozi kubwa ambayo hata makocha wengine wa ligi hawana, mtu anacho.
Alafu unasema
Wewe unakuja unasema sio sawa.
Jamani, Filipo, hebu tuendelee bwana.
Kwani kocha anakuwaje?
La pili hilo. La pili Mkenge anasema tuendelee.
Tuendelee.
La kwanza gazeti tuendelee.
Sio hobi yake.
La pili masuala ya kocha tuendelee. Haina shida, tunaendelea. Gazeti la Champion. Gazeti la Champion linasema kwamba Yanga yatua kwa Mido hatari wa Morocco.
Fabrice Luamba huyo.
Ni kweli?
Kama tumuulize Mkenge.
au na hili nalo tuachane na Mkenge.
No, hiyo No, si hiyo si ipo.
Hii inaelekea kama kwenye dirisha dogo hivi.
Kwenye dirisha dogo. Tarehe 15. Tarehe 15.
Kuna kiungo ulimzungumza kabla ya kipindi Kwanza na hifadhi jina.
Kiungo cha mboga, unajua kuna wakina mama wanaangalia juu.
Kiungo mchezaji,
Jamani,
Hapo sawa Unajua kuna kiungo cha mboga.
kiungo mchezaji.
Hapo sasa umeweka vizuri.
Ulizungumza na tunamuhifadhi. Mimi namuhifadhi. Ni kiungo huyu Mido.
ndo huyo huyo.
Maana ulizungumza Mido. Uliona ile gazeti kabla?
Eh?
Uliona ile gazeti kabla?
Yaani nimeliona, nimekuja hapo nimepita tu.
Mapema tu.
Bana huyu asituchanganye bana. Baada nani Tobi kusoma huyo kiungo kwamba kuna kiungo huyu huko Morocco na nini. Mkenge akasema bwana Yanga ana viungo wake, ana kiungo wake, yani kuna kiungo hadhi ya Yanga sio huyo. Sasa mbona anajibu tunaona nakubali.
Mimi sijasema kiungo azi ya Yanga jamani bwana.
Sikasema mpaka jina kalitaja hapo.
Si ndio huyo nimesema
Sasa unataka kumwambia
Ah, sio Fabrice Ngoma kusema hivyo bana.
Fabrice Ngoma?
Basi haya, basi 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 basi.
huyo mwingine si wamehifadhi.
Tuendelee.
Basi.
Mkenge anakumbuka maneno.
Basi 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 basi.
Au nyie bwana, nyie bwana, nyie.
Au ndo tuliache na hilo.
Kuna dirisha dogo kwenye dirisha dogo
Mimi kidogo kabla tujafika huko.
Tarehe 15 mwezi ujao.
Linaanza lini dirisha dogo?
Tarehe 15.
Tarehe 15 Disemba hiyo.
Desemba 15.
Hivi kumbe ni mwezi huu tu tayari.
Tarehe 15
Siku tatu tu.
Mwezi
kesho kutwa tu hapo.
Mimi na nani kidogo. Wayanga wachezaji wangapi wa kigeni? 12 wamefika.
Wako
10 wamefika.
Hawajafika.
10.
10 wapo, hawajafika 12.
Na inahitajika wawe 12.
Yeah.
Si ndio?
Yaani ruhusa ni 12.
Bado ana
Wana nafasi ya
Ruhusa
nafasi mbili.
kuongeza wawili.
12. Kwa kuna nafasi mbili.
Ana nafasi mbili Yanga. Kwa hiyo pale Yanga anataka kuongeza international kwani?
Sasa si unamsoma hapo.
Ndio maana nimeuliza.
Si unasikia hapo umeenda
Huyo Mido.
Of course watamuongeza mtu kwenye nafasi ya Yakuba.
Morocco huko eh. Aha.
Kwani Yakuba ndio
Yaani unajua kabisa. Kwa sababu Yakuba ni miezi 5.
Yakuba atakaa nje muda mrefu.
Yakuba kumbe aliumia sana Miezi 5.
Kwa hiyo yani hiyo wamesema kabisa wataongeza mtu dirisha dogo kwa nafasi ya Yakuba.
Wanaweza wasiongeze mtu. Nimeona Mapinduzi yamerudi.
Kwa maana yake Yakuba anatemwa sasa.
Hajafiti sana.
Bado yupo.
Atakuwepo Disemba 11.
Yupo, si mchezaji mpaka
11 ile mfyatuko wa shuti.
Atakuwepo. Atakuwepo Disemba 11 pia.
Kwa hiyo kama dirisha dogo linaanza tarehe 15, Simba nao wana michakato yao au imejificha? Simba mbona wanafanya michakato gizani
Ah, sasa huyo ulokaa naye hapo unaweza katupa za ndani.
Na nani zipi sasa?
za ndoto?
Sijaota.
Usije mzee wa kuota huyo.
Sijaota.
Sema ujue mechi ya Simba na Yanga muda ulioko mpaka kuelekea dirisha dogo ni pua na mdomo.
Yaani mtu ndo biashara yake inaisha hapo hapo. Yaani biashara
Sijaelewa.
Mechi tarehe 11, dirisha tarehe 15.
dirisha tarehe 10.
Mimi najua kaka.
Kwa hiyo mtu atakayefanya mazingaombo pale.
So mechi za Simba na Yanga sio mchezo kaka. Kuna mtu mwingine anakuambia ukiona mchezaji hajapangwa pale mtu unafurahia sijapangwa. Lakini mashabiki, kwa nini hajapangwa fulani? Mtu unafurahia hujapangwa kwa sababu unajua ukicheza labda uende pale upatie. Ukiharibu ndo kaka hii wa umo.
Mkeke Chama anaenda Yanga.
No comment.
Sikiliza bwana, msituyumbishe kwa sababu tulishasikia
Sasa anakuuliza wewe swali wakati Yesu aliongea na Chama na akaweka
Ah, unajua sikia
Ndio
mtandaoni.
nikwambie.
maana nikamjibu no comment.
kwamba na
Unajua Filipo jirani yako hapo sijui una yaani sielewi unajua majibu mengi maswali kama hayo mengi uanzie huko.
una majibu mengi yako hapo.
Yaani maswali mengi unayotuletea sisi. Kulia kwako hapo.
Akulia kwake vipi sasa?
Yeye ananizamia kuhusu habari ya Chama, yeye ndo aliongea na Chama na viongozi watatu wa juu kaongea nao.
yani Chama nimesikia
Na akatuthibitishia kabisa mtandaoni.
kwamba Chama, mimi nimesikia Chama kuna mkataba unamsonga songa kwamba kama anarudi Tanzania anacheza Simba. Hicho kipengele nilichokisikia hicho, mimi nilichokisikia.
Okay. Sikuwa na. Okay.
Inawezekana pia wanasheria bwana, unajua tena wanaweza wakafanya mambo yao, huwezi jua.
Sawa.
Nani?
Au unajibu jingine?
Hapana, ndio nilikuwa nauliza kwa Mkenge pale.
Au Mkenge unajibu jingine?
Bwana we bwana Tobi bwana. Mimi sina jibu lingine bwana. Jibu langu ni no comment. Huyu anajua kila kitu. Pitia kwenye peji yake ya Instagram.
Najuaje?
Yeye ndo kaposti picha iko na Clatous Chama, katuandikia pale paragraph kama 5. Sijui nimezungumza na Chama, nimezungumza na viongozi watatu wa juu wa Simba nini.
Hapana. Hapana.
Huyo.
Hapana, sio kweli.
Sasa hata hilo nalo alibishia.
Sijaongea na Chama kaka.
Sasa hilo nalo anatubishia hilo.
Abel, una taarifa zozote Abel?
Yaani hata hilo Tobi anatubishia tena.
Kwa Abel unataka kusema
Mimi sijaongea na Chama.
Kwa hiyo ile posti pale mnao mtu kahaki akaunti yako.
Chama anaenda Yanga?
Yule alosema naye Mkenge yule.
Mimi nimeandika, nimeongea na viongozi. Hiyo sikatai.
Na ukasemaje? Mwishoni ukamalizia vipi?
Kwamba tuendelee kununua gazeti la Mwanaspoti.
Kwamba ukasemaje? Hujasema kuhusu swala lote kuhusu mahojiano wewe na Chama. Yaani hakuna jambo lolote linalohusu mahojiano kati yako wewe na Chama.
Yatafuatwa, nimesema yatafuatwa mahojiano yangu mimi na Chama.
Kwa hiyo mshaongea naye.
Kwa huyu anajua kila kitu.
Yaani mimi nakwambia huku unatuonea tu.
Yatafuatwa.
Yaani unaanzia hapo.
Kaka.
Kumbe majibu
Eti vipi kuhusiana na Sure Boy jamani? Yuko wapi Sure Boy?
Sasa hapo sasa ndo kuna mtu unaweza kumuuliza hilo swali.
Sure Boy jamani yuko wapi? Sure Boy.
Sure Boy anatumikia adhabu kwenye klabu yake.
Naam. Mudathiri.
Hivyo hivyo.
Na yeye kwenye adhabu.
Wote
Naam, Agrey Morris kocha.
Na yeye adhabu pia.
Anasoma kocha.
Kaenda kusoma. Katumia muda huo adhabu naye kwenda
Kocha ukocha. Okay. Lakini Agrey Morris kama vile alikupo amesha staff timu ya taifa Kwa hiyo
Alishata kabisa. Alikuwa na majukumu ya klabu.
Na dirisha dogo linakuja
tarehe 15 Desemba.
Mikataba inaruhusu?
Sasa huko kwenye mikataba mimi
Unaweza dirisha dogo linakuja mtu ana mkataba ya miaka 3.
Agrey alisema mwaka mmoja.
Kwa mfano kocha
alisema baada ya msimu huu
Agrey nakumbuka na
yani alisema baada ya national team
anaachana na timu ya taifa.
Sure Boy.
Sure Boy sina uhakika sana.
Mudathiri.
Sure. Hata Mudathiri. Mimi nilichokiona cha Mudathiri, hongera ameoa.
Ameoa.
Ameoa Mudathiri. Hongera sana Mudathiri.
Kapata muda.
Amepata muda wa maandalizi ya ndoa. Kwa hiyo tusubiri. Faustin, vipi kuhusiana na miaka 60 Simba na Yanga?
Ndio.
Wewe umekiona nini katika miaka yako? Una miaka 20 katika miaka yako 20. Katika 60 lakini katika miaka yako 20. Umekiona nini cha Simba? Tumekipata cha kwanza cha Tobi kwamba ni kuhusiana na amani. Yaani kazungumza maneno mengi lakini pale neno moja tu, amani. Simba na Yanga.
Mimi naweza nikasema
kwanza eti kwa nini ni Simba na Yanga?
Swali umetupa wewe. Na mimi nataka nikuulize kwa nini umesema Simba na Yanga? Kwa nini usiseme tu mpira wetu katika miaka 60 umekuwaje? Lakini kwa sababu umetupa hivyo
mpira wetu katika miaka 60 kwa watani wa jadi.
Yes.
Watani wa jadi.
Hapo sasa umeeleweka vizuri. Mimi nikiangalia kwa watani wa jadi katika hii miaka 60 ambayo tunaenda kuiadhimisha, kwa upande wa mpira wameendelea kuwa chachu ya kuifanya ligi yetu kuwa kujulikana zaidi, kwa maana kwamba pamoja na nguvu zinazotoka kwa wadhamini, lakini bado klabu hizi za Simba na Yanga kwa sababu ndio klabu ambazo zinachukua asilimia kubwa ya wachezaji kutoka nje ambao wanakuja hapa, na wakija hapa kucheza wanakuwa kama mabalozi wa ligi yetu wanapokwenda huko kwao. Tumeshuhudia katika miaka hii 60 wachezaji wengi sana katika ukanda, hususan ukanda wa Afrika Mashariki, wakikimbilia sana kuja kucheza mpira Tanzania. Na kuja Tanzania klabu ambazo wanazitolea macho zaidi ni Simba na Yanga. Ingawa pia timu nyingine zinawachukua, lakini hao ndio wameonekana kuwa klabu ambazo zinakuwa na mvuto kwa wachezaji wa ukanda wa Afrika Mashariki. Na sasa hivi ukiangalia ndani ya miaka hiyo 60 tayari hata ule wigo unapanuka sasa. Tulikuwa katika East Africa, lakini sasa hivi unaona katika nchi nyingine, mfano Zambia, mfano Malawi, kuna wachezaji ambao ndoto zao pia wanatamani kuja Tanzania. Na kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya wale mabalozi ambao wanacheza kwenye ligi yetu, wakirudi kwao wanarudi na taswira nzuri ya ligi. Kwa hiyo wakiwaambia wanakuwa na matamanio makubwa ya kuja kucheza hapa. Na hilo linaweza kuthibitishwa au nitathibitishwa kwa kauli ya msemaji mmoja wa klabu kubwa mojawapo ambaye alisema kabisa kwamba ukienda katika nchi fulani, ukienda Zambia, Zimbabwe, sio ni Zambia, ukienda timu yetu sisi ni kubwa, yani katika kugombania mchezaji, kila mchezaji atatamani kuja kuchezea timu yetu. Hiyo ni kwa sababu hiyo ni Hiyo ni kwa sababu gani?
Zimbabwe.
Ni kwa sababu tayari tumesha itangaza ligi yetu, imeshakuwa kubwa miongoni mwa nchi mpaka ifikia hatua wachezaji wanatamani kuja Tanzania.
Kwa hiyo tuwekeje kama huyu amani akako, tuwekeje? Neno moja tu. Tobi alisema amani. Tuwekeje?
Mimi sijui tuweke Kuitambulisha ligi yetu,
kutambulisha. Kutambulisha nchi, sio ligi. Nchi.
Kuipandisha
Kutambulisha nchi kwenye mpira.
Kupandisha hadhi tuweke hivyo, kupandisha
Okay, tumebakiza watu watatu. Tutarudi kwa hao watatu tuweze kupata nini ambacho kinaendelea. Kwa sasa hivi twende kwa Crispin Auli. Crispin Auli hapa, mada kubwa leo hii ni kwamba miaka 60 ya tunaviangalia vilabu vya Simba na Yanga miaka 60. Vingine Tobi amezungumzia kwamba kuna amani, kuwepo kwa amani hasa katika nyanja tofauti, lakini pia Faustin ambaye tayari tumeshazungumza naye, yeye amezungumzia Vilabu hivi vya Simba na Yanga vimesaidia kuchochea ligi ya Tanzania kujulikana nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna tayari vitu viwili tumeshavipata huko mtaani. Najua mashabiki wanafuatilia magazeti ya leo, mojawapo ikiwa ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Champions, zote zikiwa zinafuatilia kuhusiana na Yanga yatua kwa Mido hatari wa Morocco, na Mwananchi ni Mukoko Mayele tu katika kipindi hiki, na pia kuna mambo mengi ambayo yapo katika magazeti kwa mfano la Mwananchi. Vipi huko mtaani, tukianzia na swala hili la miaka 60, wachezaji wanaonaje kwa vilabu vyao pendwa Simba na Yanga? Wanadhani nini ambacho kimefanyika kuchachusha soka la Tanzania? Naam Crispin, Miss.
Nipo Ukonga Mombasa, na tangu nimefika hapa mashabiki wao wanabishana kuhusu timu zao, kwa maana Simba na Yanga, na hasa kuelekea mechi ya kesho, lakini pia wakibishana sana kuhusiana na ubora wa makocha wao, kwa maana Simba nao wakijinasibu kuhusiana na kocha wao mpya Pablo Franco Martin, lakini Yanga wakijinasibu pia kuhusiana na kocha wao Nabi, na wakitambiana kweli kweli na kuhusu kurejea kwa kikosi cha Simba, kwa maana kutokuwa na majeruhi kwa sasa, wakina Mugaru kuanza mazoezi na wenzao na wachezaji wengine.
Naam.
Kwa hiyo kumekuwa na tambo kweli kweli, na hata upande wa Yanga pia wakiomba dua baya kwa Simba, kwa sababu wakisema kila mtu ashinde mechi zake, na kuelekea mechi ya kimataifa wakasema wao ni wa Zambia. Kama unavyomuona huyu jamaa kavaa jezi kabisa.
Kama tungekimbia.
Huyu jamaa amevaa jezi kabisa, hana uzalendo huyu. Bwana unaitwa nani wewe?
Edison Misana.
Mbona umevaa jezi ya Zambia bwana?
Hii unaona kabisa hii jezi ina rangi ya kijani kwa mbali, inamaanisha mimi ni mwananchi. Yaani mwananchi wa kwenda kuvaia hii jezi, kwanza nawakilisha kwamba Chama very soon anakuja Jangwani. Si unajua? Ndio maana watu wanateseka. Tumesema Chama anakuja Jangwani, wameanza kusema Aucho ana miezi 6, Aucho tunamhitaji. Aucho ni mwananchi, amekuja Yanga kwa kuipenda Yanga yeye mwenyewe. Katuambia yeye mwenyewe, mimi ni mwananchi, nilikuwa na ofa za kwenda sehemu mbalimbali, ila nimeamua kuja Jangwani. Nimeongea maongezi mazuri na Engineer Hersi, sio kwenda kwa makolo kama hawa blaza. Kwa hiyo anapiga piga kelele, tunasubiria kesho. Kwanza kesho sisi wa Zambia tuna jambo letu pale kwa Mkapa kama kawaida.
Wewe umeenda kwa mkopo lakini.
Wewe unajua hii jezi unaona nimeivaa kwa mkopo, nasubiria kesho kazi ifanyike kwa Mkapa. Mtu anakufa pale. Kuna seka yule seka wetu yule ana miaka 41 anaweka magoli blaza. Huyo Kagere wao akasome. Yaani akasome, watasubiri. Yule seka achana naye. Ndo hayo blaza.
Bwana Simba yuko wapi? Simba njoo, mzee wa Simba una skafu hapa. Bwana mambo vipi?
Kwaje bro?
Vipi matumaini yako? Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdurahmani.
Hebu tuambie matumaini yako. Umemsikia mzee wa Zambia aenda kwa mkopo huyu mwana Yanga.
Huyu. Da. Unajua bwana, sijui nisemeje, nikiongeza kwambia unatukana, lakini huyu hapa.
Wewe sema tu. Wewe usiogope, sema.
Huyu hapa huyu.
Sio
Huyu.
Sio mzalendo.
muoga.
Huyu. Huyu ni mzee wa kutangulia.
Uzalendo ni Taifa Stars peke yake.
Huyu nifanyaje? Mzee wa kutangulia.
Kwa maana gani? Una maana gani?
Na maana huyu nafasi kaishika ya Simba. Miaka 10 mfululizo tumemwambia huyu tunachukua.
Manara kashasema miaka 6 nayo kuja Jangwani.
Manara. Manara yule ni Simba damdamu.
Manara kaondoka nayo hiyo.
Manara ni Simba, huyu kapotea shehe. Huyu kapotea. Simba Sport Club mnyama.
Kesho kuna nini kesho? Na wa Zambia pale.
Kesho mapema mwambiaje uwanjani, kesho mapema nishajiandaa mimi. Kesho mapema uwanjani. Pointi 3 muhimu nachukua.
Mwambie basi huyu jamaa akavaa na jezi kabisa ya Zambia.
Unaiona blaza?
Mwambie kesho aje uwanjani basi.
Kesho Zambia.
Da.
Kesho Zambia blaza.
Babu nikwambie kitu. Hii jezi hii hapa. Yaani watavaa makorokoro yote.
Baba blaza nakwambiaje hii jezi sivui.
Hii sio hii, kesho wanaivua inakuwa nzito, wanavaga nguo mbili.
Yaani anavua naye.
Nguo ngapi? Nguo mbili wanavaa hii hapa na nyingine juu.
Ai, hizo tabia sisi hatuna. Tunajua nyie ndio mnabebaga nguo nyingi kwenye mabegi.
Nani anaye?
Kama tarehe 3 mlibadilisha jezi.
Nani anabeba nguo kwenye mabegi? Sisi hatunaga hizo babu.
Ah we.
Sisi hatuna hizo. Anaitwa nani?
Yaani siku zote mwananchi anakuwa anajiamini.
Simba Sports Club. Simba. Mwananchi ndo nani?
Tarehe 3
Mwananchi ndo nani?
Mwananchi anajiamini.
Bwana ngoja kwanza huyu jamaa wewe bwana Simba mbona anabusu hii?
Huyu ni mnyama, huyu ni mnyama, huyu ni mnyama.
Simba damu. Yaani mimi ni Simba mpaka naumwa.
Huyu ni mnyama baba.
Eh bana, mimi naitwa Musa Saidi Ndigeze.
Unaitwa nani?
Mtemela. Eh bana, mimi naongea kitu kimoja. Mnyama namkaribisha mdogo wangu. Kwanza mdogo wangu ni mnene sana huyu. Yuko upande wa pili, kaishaishiwa, Mwili umeisha huu.
Huyu vipi huyu?
Huyu alikuwa mnene. Mimi nachomtaka huyu bwana aje Msimbazi aangalie pira biliani linalopigwa kesho.
Huu sio mwili wake.
Sio mwili wake.
Sio mwili wake.
Mimi nachosema chini ya kocha Pablo Mspeni yule, tunapiga mpira mwingi kesho asubuhi tu mapema Zambia ameondoka. Tunakwenda Zambia kule kukamilisha ratiba, tunawapiga goli 4 kule kwao, wameondoka. Simba inafahamika ni timu nzuri. Sisi tuna mapenzi na timu yetu.
Ukienda benki ukisema mimi Yanga
Eh bwana, wewe niache kwanza bwana, niache kwanza. Wewe kwa upande wa pili, Huyu niache.
Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Bwana njoo. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Salumu.
Unasema ukienda?
Ukienda benki sasa hivi ukisema mimi mshabiki wa Simba haupewi mkopo, unajua muda wote utakufa. Umeelewa? Ukisema mshabiki, subiri sasa, mbona unaongea? Ukisema mshabiki wa Yanga unapewa mkopo bila matatizo, unajua haufi na pressure. Yaani unajua muda wote hawezi kufa, lakini hao wanakufa muda wote pressure.
Umemsikia huyu bwana?
Babu, huyu mtu hana cha kuongea, ameshaishiwa tayari. Ameshaishiwa tayari.
Jambo la kesho na Red Arrows vipi?
Red Arrows kesho wamekufa mapema. Wamejipendekeza wenyewe kwenye mtego wetu, wamekuja kwa Mkapa, waje kuangalia, wanasemaga kwa Mkapa hatoki mtu baada ya mechi iliyopita. Yaliyopita tuyaache. Sasa hivi tuko kombe la shirikisho, hatoki mtu. Pablo amekuja ameshaelezwa kila kitu kwamba bwana timu yako ndio hiyo. Ameshaitengeneza. Unaona tumeweza kucheza mechi yetu Mwanza kule ya ligi. Watu wamekufa makofi matatu kama wamesimama. Ile ni trailer. Sasa kwa Mkapa kesho asubuhi mapema. Naenda nimenenepa na kunywa na juice. Na kunywa juice huku naangalia game. Pablo, Pablo, karibuni kwa Mkapa.
Simba ni Madrid ya Bongo.
Unasema?
Simba.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Pasco Joseph Msangwa. Simba ni Madrid ya Bongo. Tuna Manula, tuna Shabalala, tuna Kapombe, tuna Onyango, tuna Varane, una Bwale, una Mzamiru, una Mkude, una Kagere, una Sako, una Morrison, unaenda wapi hawa Zambia?
Kikosi cha kesho ni nicho?
Yes, hicho ndio kikosi cha kesho. Tunawapiga 3-0 kama wamekaa. Kama wamekaa, hii ni Madrid ya Bongo. Pablo ndo kati ya makocha wa Afrika top 5 yuko level ya juu sana, top 5 level ya Afrika. Ndo hayo tu.
Huyu jamaa kamaliza. Mzee wa Yanga yuko wapi? Oya, njoo njoo njoo, mzee wa jezi. Huyo jamaa wa Yanga yule kule.
Ana corona huyu. Anaogopa kuja na corona huyu.
Unasemaje ndugu yangu? Unaitwa nani?
Naitwa Elisha.
Mbona umeshapoa wewe? Vipi?
Ni kawaida kwa sababu unaona wanapiga kelele ingalikuwa mpira hawajui. Yaani wanavyouzungumzia mpira sivyo ulivyo. Kwa sababu mpira siku zote so wanavyouzungumzia mashabiki. Inatakiwa waelewe hivyo wanavyozungumza wao, isije ikageuka alafu baadaye wakaanza kutoa lawama za kishabiki. Umeelewa eh? Inatakiwa wajue ile ni timu yao. Wana kocha mpya sawa, kocha anaonekana ni mzuri, lakini wajue yule kocha ni mgeni. Na timu anayoenda kukutana nayo sio timu ndogo. Ni timu kubwa, ile ni international.
Unaoza unatembea.
Kwa hiyo international haizungumziwi kama wao wanavyozungumza. Inatakiwa cha msingi wakae, wasapoti timu yao, waende uwanjani. Hapa wengi wanaozungumza nafikiri hata uwanjani hamna mwenye tiketi alokata. Yaani hawa ni mashabiki jina mimi nawaitaga. So mashabiki wenye mapenzi na yaani wana kazi ya kupiga makelele, lakini kusapoti timu yao hawawezi kusapoti timu yao. Umeelewa eh?
Wewe kesho unakiona nini? Kwa wewe binafsi kwenye mechi ya kesho Simba na wale jamaa wa Zambia?
Mimi kwangu mechi ni ngumu, ila mimi ni Yanga lakini ni mzalendo pia. Sawa eh? Talizika zaidi kama Simba atapata matokeo. Na napenda
matokeo ya aina gani atakayopata?
Yaani ikiwezekana ashinde kwa sababu ile ni taifa. Lile ni taifa. Ule sio upinzani, pale ni tunachoangalia ni taifa. Kwa hiyo kikubwa mimi nachomuombea Simba ashinde. Ndio uzalendo wangu jinsi ulivyo.
Bwana poa sana. Huyu bwana ameonyesha uzalendo kweli kweli. Yeye ni mwana Yanga kindakindaki wa kulialia, lakini ameitaka Simba iweze kushinda. Nafikiri wewe mzalendo, hata Simba wenyewe wanampigia makofi. Wewe Zambia utakurudi vipi? Njoo njoo njoo. Unaitwa nani ndugu?
Libe Malisa.
Umemsikia jamaa wa Yanga huyu?
Nimemsikia na Mimi Simba.
uko upande gani? Kesho unakiona nini kesho?
Mechi ni ngumu lakini anapigwa Mkapa atoki mtu.
Kwenye historia timu gani ashatoka nani kwa Mkapa? Ilikuwa Suluhu, hajafungwa Simba. Simba ashafungwa kwa Mkapa. Simba hajawahi kufungwa kwa Mkapa, tunajua hilo. Historia inaendelea. Ushindi 100%. 4-0 mtu anakufa.
4-0.
4-0 mtu anakufa.
Hawa Zambia hawa.
Tunaenda kuwa Suluhu, tumemaliza.
Eh bana, hebu sogea ndugu yangu. Eh bana, umemsikia ndugu yako?
Huyo nimemsikia.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Kasim.
Unasemaje ndugu yangu?
Juu ya gemu ya kesho? Gemu ya kesho wamejitahidi sana wanasuluhu, timu hamna mule.
Nani anakufa?
Simba kajitahidi sana ana suluhu. Yaani hiyo ndio kajitahidi sana. Timu hamna mule. Mimi nakwambia timu hamna.
Kocha amefanya kazi na Zidane, Pablo.
Yule hiyo haiwatishi wale kwa sababu yule haingii uwanjani. Yule haingii uwanjani. Uwezo ni uwanjani pale. Wale timu hawana.
Maana Simba ameondoka watu wawili tu ujue. Simba ameondoka watu wawili tu.
Hivi kocha tunampa mechi tatu. Mechi tatu ya Simba na Yanga anaondoka. Tunapiga anaondoka. Yaani yule wana Mechi tatu anazijua wenyewe, ya kwanza ya leo na mpaka mbili zijazo.
Mechi tatu zipi?
Wenyewe wanajua.
Safi sana.
Mechi ya kwanza ya leo na mbili zijazo yule kocha atamuona yani hana kitu. Kumbe ana uwezo lakini ila timu ndio hamna.
Mapema tu anafukuzwa kocha.
Yani yule atamfukuza yule. Sisi tupo hapa utaona. Mimi ndio nakwambia.
Wewe bana wewe. Simba wako nyuma yenu kwenye ligi.
Ni kweli Wanakuja kwani wale wanajiona wamefufuka kule mbele kule Mwanza lakini hamna kitu mule.
wanakuja.
Wale waache, sisi tunapiga.
Wewe mzee wa Madrid njoo, mzee wa Madrid njoo. Hii Madrid shabiki wa Pablo au Madrid umevaa tu?
Hii Madrid hii. Hii Madrid damu hapa.
Wewe unamshabikia Pablo.
Nani Pablo gani? Pablo mgonjwa tu huyo. Na sema anaumia.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Musa.
Kesho Simba unaionaje?
Simba goli hizo.
Goli mzalendo, sio mzalendo.
Hizo ni wa Simba maadui zetu tu hawa.
Maadui.
Maadui zetu tu hawa.
Wale watani bwana.
Hakuna. Simba kinachodia goli tatu ya nyumbani. Kinachodia goli mbili nyumbani tena. Simba wabovu msimu huu. Na ukocha amemleta atamtimua mapema kwa mechi hizo ya kesho na ya Yanga na mapema tu kocha anaondoka. Mapema tu kocha anaondoka. Na mdhamini wake kavibaya ada Yanga. Moja mmoja tutachukua sisi.
Inatakiwa wajue.
Mpaka mdhamini tutasajili sisi.
Inatakiwa Simba wajue.
Hawa Simba wabovu tu hawa. Hawa kuku tunasema kuku.
Likitokea la kutokea mtajificha wapi?
Sisi tupo. Sisi Yanga tukimbia kama Simba. Sisi tupo muda wote sisi kama Simba hawa. Saa 2, saa 2 saa 2 usiku. Tutapita hapa nashukua gari hapa nakuja huyu na
mtafuta babu. Huyu asikutishe. Fagio linaanza kesho. Tunamfagia Mzambia tarehe 11 awe upe wepesi. Na Pablo kashasema tulieni. Bongo ashaijua. Maneno mengi. Wanaongea sana. Amefuatilia. Amefuatilia kwenye mitandao. Hao weupe kwetu. Tunawapiga wa Zambia kesho. Chuma hizi. Chuma tatu. Tunawamsubiri tarehe 11 kabla sisi kufanya mechi ya marudiano kule Zambia tarehe 11. Huyu mwepesi tunampapasa. Amini nakwambia. Huyu atakuwa kai hapa.
Haya bwana Filipo Cyprian, hayo ni maoni ya mashabiki kubwa hapa. Wao ni kubishana tu kuhusu timu yao ama timu zao Simba na Yanga, lakini yote kuelekea mchezo wa kesho. Simba wana matumaini, lakini baadhi ya Yanga wanaomba dua Simba ishinde, lakini wengine wanaomba dua baya, wanakuambia apoteane ili wote wawe sawa sawa. Yote kwa yote, kutoka hapa Mombasa sina la ziada. Kwa niaba ya mwenzangu Abdalla Ngali, nirudi kwenu kwa ajili ya kumalizia kurasa za mwisho.
Asante Crispin katika eneo la Ukonga na mashabiki hao walikopo wakibishana mashabiki wa Simba na Yanga. Simba inacheza kesho mchezo wa Confederation Cup wa CAF dhidi ya Red Arrows ya Zambia. Kwa kumekuwa na kubishana bishana kwingi, na kama ambavyo umesikia mashabiki wanachukulia mechi kwa uzito mkubwa pamoja na mechi inayofuata. Tutapata fursa pia kwa sababu tumezungumza kuhusiana na miaka 60 ya uhuru Simba na Yanga. Kashazungumza Fau, lakini pia tuangalie magazeti ya zamani pia kwa picha kidogo tu kuhusiana na miaka 60, alafu tutaangalia na namna ambavyo hilo ni gazeti la mwaka 1990, deni la Yanga lifuatiliwe, Yanga yalipiza kisasi.
Fau na
Hilo ni gazeti la mwaka 1990.
Ambalo unaweza kuona hapo.
Na naweza tukabashiri, inaweza ikawa Uhuru au Mzalendo.
Ni gazeti la Uhuru hilo. Alafu Mogela afungiwa miezi 6. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1990 gazeti hilo. Tarehe sijaishika vizuri, lakini ni gazeti ambalo unaweza kuona. Kwa hiyo unaweza kuona pia hapo ligi daraja la kwanza katika picha zile kupo kuna picha kama ambavyo mnaona na ni black and white, nyeusi na nyeupe. Pale kuna Deo Njore pale picha ile ya mwanzo kabisa kwanza pale kuna Deo Njore kipindi hiko. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia. Kwa hiyo katika miaka 60 tulikuwa katika picha nyingi ni nyeusi, black and white, lakini sasa hivi unaweza ukashuhudia kwamba kwa sasa unamwona Mheshimiwa Kikwete enzi hizo mwaka 1990 alikuwa katika baraza la mawaziri.
Umeona?
Ndo ameingia hapo. Unaona pale mawaziri wapya.
Miaka hiyo umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona picha ambazo zamani kupo kuna picha ambazo ni black and white, hakuna color. Kipindi kile walikuwepo wanatumia unamwona Kapuya chini ya Kikwete hapo, Kapuya umemwona?
Juma Othman huyo.
Chini yake Kapuya yani.
Kwa hiyo unaweza ukapata hisia nyingi sana kuhusiana na enzi hizo na pia hata kujifunza mambo mengi sana. Sasa hivi tumepiga hatua katika miaka 90, kumebadilika, kumekuwa na picha zimeongeza picha zenye kala.
Ndio.
Tunaweza kuona kwamba kuna ukijani, unaweza ukaweka udambu udambu, hiyo yote ikiwa ni ulimwengu wa HD. Lakini sasa ile gazeti la Wananchi walikuwa bado wako mwaka 1990 picha zao, yani ndio hapo mimi napata tabu.
Wao walikuwa 90.
Filipo bwana. Kwa gazeti la Wananchi la mwaka 2021 lina picha za mwaka 90. Kwa kweli.
Kwa maana hiyo basi. Kwa maana hiyo basi tulisema kwamba wiki hii labda tunaweza tukaboreshwa, lakini sasa wadau hamjaleta tuweze kuona jinsi ambavyo inaweza, labda tuweze tukapata picha
Tuipate.
Wiki ijayo.
nyingine tena ya miaka ya nyuma ili tuweze kwenda katika mada ya Abel, Charles Abel kutuambia nini yeye anachokiona kwa Simba na Yanga, alafu tutazidi kuzungumzia miaka 60. Najua muda umekwenda, lakini tutaendelea kuzungumzia hayo katika hayo. Basi wakati anaandaa hivyo, labda Charles, tumeona utofauti.
Yeah.
Kulikuwa magazeti yako namna hii, sasa hivi angalau magazeti yana mwambafai kwamba stori ya Yanga wanaweka kijani, stori ya Simba wanaweka
Ndio, ndio.
Nyekundu
Nyekundu.
nyekundu, labda Azam wanaweza wakabadilisha wakaweka blue,
Blue. Yes.
au nyeupe?
nyekundu au
Sio labda Azam blue ina mara nyingi inatumika blue.
Nyeupe.
wanaweza wakaweka namna hiyo. Kwa hiyo kuna namna siku hizi watu wanaweza kucheza. Labda wewe ni nini? Tumesikia Charles Abel, tumemsikia Toby akisema amani, tumemsikia Fau akisema hadhi
Tobi Amani.
Kuitangaza.
ya ligi ya Tanzania imetoka Tanzania imekwenda kuwahusisha majirani pia, na kuna mashabiki kweli. Kwako ni ipi ambayo unayo Abel?
Kufungua fursa za kiuchumi
Uchumi. Kwa hiyo hapo tuseme ni uchumi kwa neno moja.
kwa kutoa ajira rasmi na ajira zisizokuwa rasmi, lakini pia hata kipato cha mtu mmoja mmoja, kwa maana ya timu hizi zimesajili wachezaji, zimesajili maofisa, zimesajili yani zina mikataba na watu wengine ambao labda watu wa ulinzi security, au wamepata ajira za moja kwa moja ambao wanalipa kodi ya moja kwa moja.
Ndio.
Lakini pia kuna watu wanauza jezi kutokana na Simba na Yanga, kuna watu wanauza bidhaa ambazo zina nembo na ya hizo timu. Lakini pia tunashuhudia kwamba kunapokuwa na mechi baina yao, ndio mechi ambayo ina mechi ghali Tanzania, ambapo tunaona kabisa yani Tanzania kwanza Tanzania, na tunaona kwamba ni namna gani serikali hii ni mechi ya soka ambayo serikali inapata pato kubwa kuliko mechi nyingine yoyote katika historia ya mpira wa Tanzania, yani kwa maana ya kodi ambayo inakatwa na serikali.
Afrika.
Kwa hiyo ni fursa ya kiuchumi ambazo Simba na Yanga zimezifungua kwa nchi, kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, kwa serikali na hata kwa klabu zenyewe na wachezaji na makocha.
Okay, uchumi. Kwa hiyo tushapata kitu cha tatu ni uchumi. Gazeti la Hilo ni gazeti la zamani kidogo Uhuru la mwaka sijajua bado, lakini ni la Uhuru. Wakati huo reli ilikuwa sio mchezo.
Ndio wanaongoza ligi pale.
Reli walikuwa wanaongoza ligi Coastal Union, Coast Union, Simba tuku Yanga tuko wapi?
Mechi tatu.
Yanga tuko wapi?
Mko wapi? Mko hapo. Mko hapo nyuma nyekundu hapo.
Yanga tuko wapi?
Nyuma nyota nyekundu.
Yanga tuko wapi?
Kaka
Mko hapo nyuma nyota nyekundu. Au juu ya CBA. Simba wapo nafasi ya tatu.
Simba Nafasi ya tatu.
Simba watatu hapo, anaanza Reli, anafuata Coastal, anafuata no, Simba wanne. Kaka Yanga mpo wapi?
Hata Simba tunajua tuko pale juu
Ligi kwa inashirikisha timu ngapi? 22?
Sijui timu ziko ngapi pale.
21.
Pamba ya Mwanza, kuna Prisoner, Sigala.
Wakati ule Pamba nayo Timu yangu ya Pamba ya Mwanza ikopo iko haijakaa sawa.
Meko.
Timu 21 pale.
Coast
Timu 21.
Hapo ligi ilikuwa haijachanganya nadhani kama mechi tatu.
Ndio kwanza mechi tatu.
Lakini ligi ilikuwa imecheza mechi tatu.
Hapo mechi tatu zimechezwa.
Mechi zimechezwa tatu hapo, usimuona play.
Kuna wengine wamecheza mbili.
Yaani hapo kama ilivyokuwa msimu ule ndio zile tatu za kwanza polisi alivyokuwa anasumbua mahakama.
Philip.
Haya bwana, tumeona gazeti la Uhuru la kipindi hiko. Msimamo. Kulikuwa kuna timu kali sana kipindi kile. Reli, Coast,
Pamba.
Pamba kipindi kile.
Na Nyambala Tukuyu Stars yao.
Tukuyu Stars.
Tukuyu Stars washakuwa mabingwa.
Meko. Bwana kwanza Philip nasikia wa Meko washaye kukatiwa, yani kuna watu washaye kulalamika kwamba jamaa tumia dawa za kuongeza nguvu.
Meko ya Mbeya.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kupo kuna timu kali kipindi kile. Alafu sasa ligi ya Zanzibar nayo ilikuwa kina Small Simba, Kikwajuni, pambano la Simba
Kikwajuni.
Bwana, mambo kumbe.
Yanga laahirishwa.
Kumbe alianza siku nyingi.
Umeona babu
Hebu tuzoom kidogo hata paragraph mbili tupate pale.
Alafu ilikuwa la kirafiki kumbe bwana. Unasikia?
Pambano la Simba Yanga laahirishwa.
Alafu ilikuwa la kirafiki.
Enzi hizo.
Mechi ya kirafiki na inaahirishwa.
Hii alafu mwandishi unajua ni nani?
Hivi
Salvador Imamu.
Kwa hiyo hii ni michezo yetu.
kipindi hicho Simba na Yanga wanacheza mechi
Salvador Imamu ndo mwandishi hapa.
Ni michezo yetu.
ya kirafiki?
Kipindi mwaka gani hiyo? Ni mwaka 1970 na ngapi? Tutapata. Basi nikujuze tu kwamba katika miaka hii 60 tunajaribu kuandaa kitu ambacho kitaweza kusaidia. Tumeona umepata hamu baada ya kuona gazeti pambano la Simba laahirishwa, Simba na Yanga laahirishwa. Kwa hiyo toka miaka 70 tunaweza tukaona kwamba namna ambavyo Simba na Yanga zilivyo na nguvu katika nchi hii. Kwa nukta hiyo basi nafika tamati ya kipindi cha Kurasa kwa siku ya leo. Nikutakie siku njema, na mada yangu itaendelea kwa wiki ijayo. Tumeishia kwa Charles Abel, lakini pia Mkeyenga atakuja wiki ijayo pamoja na Judith, tuweze kujua nini ambacho kipo katika miaka 60 ikihusisha Simba na Yanga. Asante sana, siku njema, weekend njema.